Songea TV.
Jengo hili ni moja kati ya majengo 7 ya TAKUKURU ngazi ya wilaya yaliyojengwa kwa wakati mmoja. Huu ni ushahidi kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli na haikubali kwa namna yoyote ubadhirifu wa mali ya umma pamoja na rushwa katika kuimarisha taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa kiutendaji. Tunaendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuiwezesha TAKUKURU kujenga jengo hili pamoja na kutuwezesha kutupatia vitendea kazi, rasilimali fedha na rasilimali watu, mambo ambayo tumekuwa tukiyapata mara kwa mara tunapoomba. Ningependa kuzungumza kwa ufupi kuhusu utekelezaji wa majukumu yetu katika mkoa huu wa Ruvuma. Naomba pia nichukue nafasi hii kuwapongeza na kuwashukuru wadau wote wa mapambano dhidi ya rushwa hapa mkoani wakiongozwa na Mheshimiwa Christina Mndeme, mkuu wa mkoa wa Ruvuma, ambaye amekuwa akionyesha utekelezaji na kuonyesha kupambana na rushwa kwa vitendo, kwa utashi. Kutokana na ushirikiano huo na ofisi yetu ya mkoa wa Ruvuma, hadi kufikia Juni 2020 tumeweza kufanya kazi kubwa ya kuchunguza ubadhirifu na kuokoa na kudhibiti kiasi cha fedha takriban milioni 740 na laki 799. Fedha hizo zimeokolewa kutokana na uchunguzi katika benki ya wananchi wa Mbinga, vyama vya ushirika yani AMCOS na SACCOS, na baadhi ya watuhumiwa wa ubadhirifu kurejesha fedha. Vitendo hivi vya ubadhirifu vilikuwa vinadumaza sana maendeleo ya ushirika nchini, na tunaamini kwa hatua hii ya TAKUKURU inayofanyika nchi nzima, sio tu hapa Ruvuma, tutaona mabadiliko katika uendeshaji wa vyama vya ushirika na ushirika kwa ujumla hapa nchini. Kazi hii inaendelea na tunatarajia kuokoa fedha nyingi zaidi na kuzikabidhi kwa wahusika mara moja. Pamoja na kufanikiwa kujenga majengo haya 7 ya TAKUKURU kwa ngazi ya wilaya, ikiwa pamoja na hili ambalo nalizindua leo, bado taasisi inakabiliwa na uhaba mkubwa wa majengo ya kudumu ya ofisi za TAKUKURU. Hadi kufikia Julai 31, 2020, TAKUKURU imeshafungua jumla ya ofisi za mikoa 28 na ofisi katika ngazi ya wilaya zipatazo 117. Kati ya ofisi hizo, majengo yanayomilikiwa na TAKUKURU ni majengo 22 tu kwa ngazi ya mikoa na majengo 22 tu kwa ngazi ya wilaya. Hivyo bado tuna upungufu wa majengo 6 ya mikoa na majengo 95 ya wilaya.
Songea TV.